إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. اللهم إنا نعوذ بك من البدع والضلالات، اللهم آمين. إخوة الأماجد، أولا أوصيكم ثم أوصي نفسي بتقوى الله سبحانه، ولقد فاز ونجا المتقون. طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. أما خطبتنا الجمعة اليوم إن شاء الله تعالى سنوصي أنفسنا مذلة أهل عزة. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salam kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nikuhusieni nyote kwa ujumla na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wamefaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hutuba yetu ya Ijumaa ya leo tutakumbushana juu ya unwani muhimu, madhila wanayofanyiwa watu wa Gaza. Ndugu zangu katika imani, wa fi hadha alunwan la ibra, kwenye unwani hii ya khutba kuna mazingatio, na mazingatio haya, kwa nini tuizungumze Gaza na limadha Palestina? Kwa nini iwe ni Palestina? Ilamu ayuha almuslimun, tambueni ndugu zangu Waislamu, wa fi Palestine la baitullahi alharam, wa fi Palestine la masqatu al-anbiya, wa fi Palestine la quburu sahaba wa ghairaha. Katika mji wa Palestine ndio mji pekee ambayo manabii wengi wameshukia maeneo hayo. Wa huwa makanu limahbatil wahyi, ndiyo sehemu pekee ambayo ni miongoni mwa sehemu za kuteremka wahyi utokayo juu mbinguni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ala wasitati Jibril alayhi salatu wassalam ila kathiri min ar-rusul, kwenda kwa mitume wengi. Kutokana na mji wa Palestine ndiyo sehemu pekee ambayo manabii wengi wa Allah subhanahu wa ta'ala wamezikwa eneo hilo. Ndio sehemu pekee masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wamezikwa eneo hilo. Lakini mji wa Palestine ndiyo alama miongoni mwa shiari za Uislamu ambayo mpaka leo hii tunasema kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam pale wakati anaenda kukabidhiwa swala hizi swala tano, alipelekwa mpaka kwenye mji huu wa Palestine, Baitul Maqdis, akawaswalisha manabii kwenye eneo hilo.
Ndio hapo ikawa wabihi urija ila sama, hapo ndo ilikuwa ni safari yake ya kuelekea juu mbinguni. Safari yake imeanzia hapo. Amepitia katika maeneo ambaye ndugu zake katika manabii wamepitia eneo hilo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia hawa manabii wote ni wandugu na dini yao ni mmoja, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wal anbiya'u kulluhum ikhwatun wa dinuhum wahidun, na manabii wote ni wandugu na dini yao ni moja ya Uislamu. Na Allah akasema linuriyahu min ayatina, ili tukamuonyeshe alama zetu. Na ukajaliwa ni miongoni mwa nyumba tukufu ambazo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema la tashuddu rihali illa bi thalathi masajid, msifunge safari isipokuwa mfunge safari kwenye misikiti mitatu peke yake kwa ajili ya ibada. Akataja ni masjidi, ni msikiti wake ambayo ni Madinatul Munawwar, Masjidu Yathriba, lakini akasema wal haram, na msikiti ulioko Makkatul Mukarram, wa Masjidil Aqsa, na msikiti wa Aqsa ambaye uko Palestina. Haya maeneo matatu ndio ya kufungia safari kwa ajili ya ibada. La tashuddu rihal illa bi thalathi masajid, kutokana na utukufu wake. Inapofika mahala Gaza leo yashambuliwa, watoto wamebaki kuwa ni mayatima, wanawake wamebaki kuwa ni wajane, linakuhusu wewe Muislamu. Qad intuhika hurumatullah, tayari zimevunjwa, yamevunjwa yale matukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yamevunjwa matukufu ya Allah katika eneo hili la Palestina. Lakini Allah anatuambia wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, saidianeni katika wema na uchamungu, wala msisaidiane katika maovu na uadui. Miongoni mwa sehemu za kusaidiana ni hizi. Haujafika wewe kuwaokoa watu hawa, hata kwa kunyanyua mikono ukamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awanusuru hata wale mayatima walioachwa wanakufa na njaa, vijana wa watu, hata wale wanawake walioachwa ni wajane, wameachiwa watoto hawajui wawafanyeje ili wapate chakula. Kunyanyua mikono ukamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama haujatoa mali yako, haujatoa nguvu yako, lakini bado una uwezo wa kusema. Allah hajafunga ulimi wako. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko katika hali ya kumsaidia ndugu yake muda wa kuwa huyo mja pia yuko tayari kumsaidia ndugu yake. Allah anamsaidia mja wake ikiwa huyo mja yuko tayari kumsaidia ndugu yake. Sanathridi thalatha ahadith, tutachukua hadithi tatu kama namadhij, kama mfano juu ya tukio hili la Gaza na watoto wa Gaza leo hii wanaoteseka kwa njaa. An Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, Abu Abdurrahman Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhuma qala anna rajulan jaa ila an-nabii sallallahu alayhi wasallam faqala ya Rasul Allah. Kuna mtu mmoja alienda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ewe Mtume wa Allah, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah. Akamwambia, ayu nas ahabbu ila Allah wa ayu al-a'mal ahabbu ila Allah, ni binadamu wapi wanaopendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ni matendo yapi yanayopendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, ahabbu an-nasi ila Allah ta'ala anfa'uhum linnas, watu wanaopendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni wale wenye manufaa kwa watu. Wapendezao kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni wale wenye manufaa kwa wanadamu wenzao, wanawasaidia wanadamu wenzao. Wa ahabbu al-a'mali ila Allah azza wa jal Sururun tudkhiluhu ala muslimin. Na miongoni mwa matendo yanayopendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kuingiza furaha kwa Muislamu baada ya kwamba amepata madhila, ana majonzi, ana huzuni, ana humum, ukamuingizia furaha kwenye moyo wake. Haya ni matendo yanayopendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kumuingizia furaha Muislamu, ima kwa kutumia nguvu zako, kwa kutumia mali zako, kwa kutumia maneno yako, kwa kutumia dua yako. Kama hauwezi kwenda kuwasaidia watu wa Gaza kivita, lakini hata neno lako umeshindwa kulitamka ukamueleza Allah subhanahu wa ta'ala. Tunapata katika kutubu tawarikh, tunapata katika vitabu vya tarikh, wakati wale watu wa Ibrahimu alayhi salatu wassalam wanataka kumchoma moto Ibrahimu alayhi salam, wakasema kusanyeni kuni tumchome moto, hariquhu wansuru alihatakum, mchomeni moto na mnusuru miungu yenu. Wakawasha moto mkubwa, wakaukoka moto, wakamtupia Ibrahim. Lakini ulitokea mchango mdogo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa na uwezo wa kumnusuru Ibrahim kwa namna yoyote ile, na wala asingelidhurika, na kama alivyomnusuru hakudhurika na chochote zaidi ya tarafu ya nguo yake kuungua, ncha ya nguo yake kuungua. Lakini kulikuwa na ndege mdogo Hudhud ambaye Allah amempigia mfano kwenye suratu Naml, wama liya la ara alhudhuda am kana min alghaibin. Ndege mdogo Hudhud alikuwa akienda kuchota maji na mdomo wake na minqari ule mdomo wake anakuja kudondoshea matone juu ya ule moto uliyewaka, ili na yeye angalau aonyeshe ametoa msaada wake. Anaenda kuchota maji ima baharini, analeta kuja kunyunyizia kwa juu. Tone lilobebwa na ndege kwenye mdomo linaweza likazima moto uliowashwa na wanadamu? Ni Allah peke yake ndo mwenye kuweza kuuzima. Lakini alionyesha ule musharaka kwamba na mimi katika hili nimeguswa. Wewe Muislamu leo usipoguswa na maumivu ya wenzako kama ndege Hudhud yameguswa na maumivu ya Ibrahimu alayhi salatu wassalam, aina anta wa Hudhud? Uko wapi wewe na ndege mdogo Hudhud? Hakika Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, au takshifu anhu kurbatan, au kumuondoshea Muislamu tatizo, au takdhi anhu dainan, au kumlipia Muislamu mwenzako deni. Haya ni miongoni mwa mambo ya kuingiza furaha kwenye nyoyo za Waislamu. Au tatrudu anhu ju'an, au kumuondoshea njaa Muislamu mwenzako. Watoto wa Gaza wanalia na njaa, hali ni mbaya, wamejikondea mpaka mifupa yaonekana. Hata shilingi yako haiwezi ikafika ikawaondoshea hawa wanadamu njaa, ambayo Bwana Mtume akatuambia miongoni mwa matendo ya kuingiza furaha katika moyo wa Muislamu ni kuingiza furaha, kumuondoshea mwenzako njaa, kaondosha njaa juu ya Muislamu mwenzako. Ndugu zangu katika imani, hadithi ya pili ni hadithi ya Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhri ad-Dawsi radiyallahu ta'ala anhu qal qultu ya Rasul Allah, siku moja nilimwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe Mtume wa Allah, qultu ya Rasul Allah inni idha ra'aituka tabat nafsi. Abu Huraira anasema, ewe Mtume wa Allah, pindi mimi nikikuona nafsi yangu inafurahi, nikikuona nafsi yangu inahisi furaha, nikikuona nafsi yangu moyo wangu unakunjuka, ewe Mtume wa Allah. Waqarrat aini, na jicho langu linatulia. Wa fihi qal, na katika maneno hayo akasema, qultu ya Rasulullah, nikamwambia Bwana Mtume, ewe Mtume wa Allah, anbiini an amrin idha akhadhtu bihi dakhaltu aljanna, hebu niambie juu ya jambo Pindi nilikilikuchukua jambo hilo nikalitenda jambo hilo, naingia peponi, ewe Mtume wa Allah. Qala afshi salam, Bwana Mtume akamwambia toa salamu, wasalimie wanadamu wenzako, wasalimie Waislamu. Afshi salam, eneza eneza salamu, sio tu kutoa salamu, kuieneza salamu. Lakini sio tu kuieneza, wa at'imi at'am, lisha chakula, lisha chakula. Wasalli al-arham, wasili al-arham, na unganisha undugu, unga undugu, kama ilivyokuja katika hadithi, laana Allahu qati'ur rahim, Allah amemlaani mwenye kukata undugu. Unganisha undugu. Lakini waqum bil-layl wan-nasu niyam, simama wakati wa usiku ufanye ibada ikiwa watu wamelala. Thumma udkhulil jannata bisalam, kisha ingia peponi kwa amani. Wa min alajib, na miongoni mwa maajabu makubwa, swanii salafi rahimahumullah, yale walokuwa wakiyatenda masalaf, rahma na amani za Allah ziwe juu yao, annahum kanu yufriuna bisail, walikuwa wakimfurahisha kila anayeomba na kila anayeomba hanyimwi. Kanu yufriuna bisail, walikuwa wakimfurahisha kila mwenye kuomba na mwenye kuhitajia. Faqad kana Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib, alikuwa Ali ibn Husayn ibn Ali ibn Abi Talib rahimahullahu ta'ala, idha atahu sail, akimjilia mtu anaomba ana shida, rahaba bihi wa qal, anamkaribisha na anasema marhaban biman yuhmilu zadi ila al-akhirah, karibu sana ewe kipenzi chetu mwenye kubeba zawadi zetu, mazuri yetu unayatanguliza akhira kabla sisi hatujaenda akhira. Karibu sana wewe mwenye kubeba thawabu zetu, mwenye kubeba matendo yetu ukayatanguliza akhera wakati sisi bado tuko duniani. Maana yake ni nini? Pindipo ukatoa ukamsaidia mwenye kuhitajia, thawabu zako zimefika kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia yule muombaji. Thawabu zako zimefika kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kesho akhera utaenda kuzikuta zinafika kabla wewe haujafika. Na hili hadha Sa'id ibn Amir rahimahullahu ta'ala min az-zuhadi al-kibari al-ubad. Sa'id ibn Amir ni katika wanazuhudi wakubwa walokuwa wenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, watu waloipa nyongo dunia. Alipatwa na majeraha. Balagha Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala an annahu asabathu jirahatan shadida, akafikiwa habari Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala an kwamba Sa'id ibn Amir amepatwa na majeraha makubwa mno kwenye vita na hana hata uwezo wa kujitibu. Ana majeraha makubwa, amefilisika mali zake kwenye vita, hana chochote cha kumsaidia. Habari zimefika kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala an, fa arsala ilayhi bi 1000 dinar. Umar ibn al-Khattab alichokifanya akamtumia dinari 1000 kwa ajili ya kumsaidia ajitibu majeraha, atibu njaa yake, lakini pia vile vile zimsaidie katika maisha yake. Bado kuna haja ya Waislamu kutekeleza haya kama aliyoyafanya Umar ibn al-Khattab kumtumia Sa'id ibn Amir. Na wewe leo haushindwi kuwatumia watu wa Gaza hata shilingi 100 uliomilikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Alifanya hivyo Umar, lakini Saidi pia baada ya kutumiwa hizo pesa, fatasaddaqa biha jamia. Watu walivyokuwa na zuhud, na mwenyewe alipozipata pesa hizo akazitoa sadaka zote, ya kubakiza hata shilingi, akazitoa sadaka. Waqala lizaujatihi, akamwambia mke wake, a'tainaha liman yattajiru lana fiha, tumempa yule ambayo sisi tunafanya biashara kwa ajili yake. Maanake tumempa Allah subhanahu wa ta'ala ambayo sisi twafanya biashara, tunamfanyia Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi ni machinga wa Allah subhanahu wa ta'ala, tumeletwa kuja kufanya biashara ya matendo yetu kwa kuinunua pepo ya akhira, Kwa kuinunua pepo ya akhira, tutende yale yatakayemridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, hatta nashtari aljanna, ili tuweze kuinunua pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, qadhiyatu al-yawm qadhiyatu insaniya au qadhiyatu Gaza al-yawm qadhiyatu insaniya al-bashariya. Kadhia ya wanagaza leo hii ni kadhia ya kibinadamu, ni kadhia ya wanadamu ambayo leo hii twaizembea, wanadamu wanateseka na hata si wanyama. Lakini kuna watu wameingia peponi kwa kuwasaidia wanyama, kuna watu wamesamehewa madhambi yao kwa kuwasaidia wanyama, na si hata mnyama anayeliwa nyama, ni mnyama ambaye hata nyama yake hailiwi. Kuna watu wameingia motoni kwa kuwatesa wanyama. Dakhalat imra'atu ala nari ala bihirratin, mwanamke aliingia motoni kwa kumtesa paka wa nyumbani kwake. Habasatha, alimfungia ndani ya nyumba. La hiya tarakatha litakula alhashisha wala hiya at'amatha, hakumwacha yule paka akajihudumie nje akajitafutia chakula, na wala hajamlisha, akamfungia ndani ya nyumba, yule paka akafa. Ikawa ni sababu ya yule mwanamke kuingia motoni kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huyu ni mnyama. Lakini pia hadithi ya Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhr ad-Daws radhiyallahu ta'ala an anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala bainama rajulun yamshi bit-tariq, mara kuna mtu mmoja anatembea barabarani, ishtadda alayhi alhar, joto likawa limemzidia, kiu imemzidia, fawajada bi'ran fanazala fiha, akakuta kisima chenye maji, akaingia kwenye kile kisima. Baada ya kuingia, fashariba thumma kharaja, akanywa maji kisha akatoka. Alipotoka nje ya hicho kisima, akatoka juu ya hicho kisima, fa idha kalbun yalhath, akakuta mbwa analamba ule udongo, ule mbichi mbichi, unyevu wa maji kwa juu, kutokana na kiu ilomzidia. Yakulu thara min alatash, anakula analamba udongo kutokana na kiu. Faqala arrajul, huyu mtu akasema, laqad balagha hadha alkalb min alatash ma balagha bi, hakika huyu mbwa amefikiwa na kile kilichonifikia mimi katika kiu. Fanazala bi'ran famalaa khuffa, akaingia tena kwenye kisima akajaza kiatu chake maji, akamletea yule mbwa ala fihi, akamwekea yule mbwa kwenye mdomo wake, mbwa akanywa. Fashakara Allah, akamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, faghufira lahu, huyu jamaa akawa ni mwenye kusamehewa madhambi yake kwa kufanya hivi. Hadithi ameipokea Imam Bukhari. Kama aliyenywesha mbwa amesamehewa madhambi yake, fakaifa liman at'ama insan, je, yule atakayemlisha mwanadamu? Aliyenywesha mbwa akasamehewa madhambi, je, yule atakayemnywesha mwanadamu? Mbwa ambaye hata masharti ya kumfuga tumepewa, na ukimfuga kienyeji ni haramu, ikawa ni watu kusamehewa madhambi yao. Ndugu zangu katika imani, yaqulu Allahu azza wa jalla yawm alqiyama, Allah atawaambia waja wake siku ya Kiyama, yabna Adam istat'amtuka falam tut'imni, ewe mwanadamu nilikuhitajia unilishe, haukunilisha. Allah ala khasmi bibani Adam, Allah yuko na ugomvi na mwanadamu. Ewe mwanadamu nilikuhitajia unilishe, haukunilisha. Mwanadamu atasema ya Rabbi, ewe Mola wangu, wa kaifa at'imuka wa anta rabbul alamin, ni vipi nitakulisha na wewe ni Mola wa walimwengu? Utalishwaje na wewe ndo mwenye kuulisha ulimwengu? Fayaqulu, Allah atasema, ama alimta annahu istat'amaka abdi fulan falam tut'imu, haukujua kwamba fulani alikuhitajia msaada wake wa chakula na haukumlisha? Laiti ungelimlisha la wajadtani, ungenikuta mimi niko pale. Ungemlisha huyo fulani alokuhitajia chakula, ungenikuta mimi. Ama alimta annaka law at'amtahu lawajadta dhalika indi, Huoni laiti ungelimlisha ungelikuta hilo liko kwangu mimi? Yabna Adam, ewe mwanadamu, istasqaituka falam tusqini, nimekuhitajia uninyweshe na wala haujaninywesha. Yaqulu ya rabbi kaifa asqika wa anta rabbul alamin, vipi takunywesha na wewe ni Mola wa walimwengu? Qala, Allah tasema istasqaka abdi fulan falam tusqi, fulani alikuhitajia umnyweshe na wala haukumnywesha. Ama alimta innaka law istaiqastahu lawajadta dhalika indi, haukutambua laiti ungelimnywesha ungekuta thawabu zake ziko kwangu. Ndugu zangu katika imani, bado misaada yetu yahitajika kwa watu wa Gaza na Waislamu wote ambao wanapatwa na matatizo kama haya mahala popote pale waliko, kwa ajili ya ukhuwatu albashariya, undugu wa kiubinadamu. Tuachane na mengine, undugu tu wa kiubinadamu. Bado sisi tunahitajika kupeleka nguvu zetu. Udu rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wa kafa. Thumma as-salatu wassalamu ala khairil anbiya'il mustafa wa alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Usikum marratan thaniya thumma usi nafsi bitaqwa Allahi subhanahu wa laqad faza wa najal muttaqun. Ndugu zangu katika imani, nikuhusieni kwa mara ya pili na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wamefaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, madhillatu ahlu Gaza, madhilla wanaotendewa watu wa Gaza hivi leo. Rawa al-Imamu Ahmad wa Abu Daud, hadithi aliyopokea Imamu Ahmad na Abu Daud, hadithi ya Jabir ibn Abdullah, Abu Abdullah Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu, wa Abi Talha ibn Sahl al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhuma. Hadithi ya Jabir ibn Abdullah na Abu Talha ibn Sahl al-Ansari, annahuma qala, wamesema hawa maswahaba wawili, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, ma min imri'in yakhdhulu imra'an musliman fi mawdhi'i intuhika fihi hurmatahu, haijawa kwa mtu yoyote yule ambayo anamfanyia khadaa na khiana Muislamu mwenzake katika maeneo ambayo tayari matukufu ya Allah yamevunjwa, watunqasu fihi min irdhihi, na amepunguziwa heshima yake, stara ya heshima imeondoshwa, na wewe ukamsaliti katika maeneo haya, illa khadhalahu Allahu fi mawtinin yuhibbu fihi nusratahu. Ukimwacha Muislamu akadhalilika kwenye maeneo kama haya ambayo tayari amevunjiwa heshima yake, tayari anahitajia nusra, ukamfanyia khudhlanun, Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyia khudhlan, atakufanyia khiana katika eneo ambalo unahitajia kunusuriwa wewe. Atakufanyia khiana pale pale Allah subhanahu wa ta'ala atakukhini kama uliomfanyia khiana mwenzako katika eneo ulikuwa unahitajia kunusuriwa, mahala penye shida, kwa sababu ulimwacha mwenzako alidhalilika na shida. Allah anakudhalilisha na shida, na wewe mwenyewe unadhalilika pia. Lakini pia wama min imri'in yansuru musliman fi mawdhi'in yuntaqasu fihi min irdhihi, na hajawa kwa Muislamu yoyote akamnusuru Muislamu katika eneo ambayo anavunjiwa heshima yake, wayuntahaku min hurmatihi, na matukufu ya mnavunjwa ya Allah subhanahu wa ta'ala, akamnusuru katika maeneo hayo, illa nasarahu Allahu fi mawdhi'in au fi mawtinin yuhibbu nusratahu, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamnusuru mtu huyu katika eneo ambalo yeye mwenyewe anapenda anusuriwe na Allah subhanahu wa ta'ala kwenye eneo hilo. Kwa kumnusuru Muislamu mwenzako, nusura ya Allah subhanahu wa ta'ala inakujia katika kipindi ambacho ni kigumu kwako wewe. Fama balu ahlu Gaza, Mnaonaje leo watu wa Gaza tuntaka hurumata, wanavunjiwa matukufu yao, wayunqasu min irdhiha, na pia heshima zao zinavunjwa. Watabqa alauladu aitama, watoto wanabakia kuwa ni mayatima, wanisau aramila, na wanawake wanabakia kuwa ni wajane. Walwailatu tuani lailan wa nahara, machungu yanawasibu usiku na mchana. Min aljui wa airiha, kutokana na njaa, wal mauta, na vifo vinawasibu usiku na mchana. Wa maa dhalika wala tajidu min azuamai almuslimin man yansuruha, na bado huoni hata Waislamu kuonyesha hisia za kuweza kuwanusuru hawa kama wanadamu, hawaonyeshi hisia hizo. Lakini wayadhudu min hurumatiha, hawawezi kurejesha ule utukufu wao. Wayasturuha an irdhiha, na kuwastiri kutokana na heshima zao. Alaysat ahlu Gaza muslima, hivi watu wa Gaza sio Waislamu? Acha kwamba ni Waislamu, achana kwamba Waislamu au sio Waislamu. Alaysat Gaza insania basharia, watu wa Gaza sio wanadamu, sio binadamu watu wa Gaza? Kwani ukimkuta mtu njiani ana shida, lazima umuulize wewe una dini gani ndio umsaidie? Una shida na dini yake badala ya msaada? Wakuta mwenzako ana matatizo, ameanguka njiani, ahitajia ima abebwe apelekwe kwenye mustashfa, apelekwe hospitali, utamuuliza una dini gani ndio nikubebe? Kwa nini tusitumie ule ubinadamu yani? Kama hawa wanakufa na njaa na ni wanadamu wenzetu, wazazi wao wameuawa vitani, wazee hawana cha kuwasaidia watoto wao, chakula ni ghali, chakula ni ghali. Leo waambiwa mfuko mmoja wa ngano ambayo pengine kwetu sisi thamani ya kwetu yawezekana ukauzwa milioni milioni na zaidi. Sio wanadamu hawa? Kwa nini tuwatizame wafe na njaa? Lakini isitoshe, wako wapi wale zuamau al-insania al-basharia? Wako wapi wale wanaodai ubinadamu, wanasema kuna haki za wanadamu? Haki za binadamu zimeenda wapi katika eneo la Gaza leo hii? Watu wamepotezewa makazi, wameharibiwa mali zao zimeteketea. Wanaodai haki za binadamu wako wapi? Ndugu zangu katika imani, almas'alatu mas'alatu jiddiya. Mas'ala ya Gaza yanahitajia nguvu ya ziada itumike ya kuwasaidia kama wanadamu bila kujali dini zao. Leo tunashuhudia yanayojitokeza katika mji wa Gaza ambayo yanaumiza, vilio vya usiku na mchana, watoto waumia na njaa. Lakini pamoja na hayo yote, watu wamekaa kimya, wenzetu wanaumia. Mwenzako akinyolewa zako tia maji. Maana yake ni nini? Ipo siku utanyolewa. Mwenzako alinyolewa na wembe, wewe utanyolewa na kipande cha chupa, alafu uhisi maumivu yake yanaingiaje. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wafiqna ila alhaqqi wa ila tariqika almustaqim. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat al ahya'a minhum wal amwat. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna faghfir lana wa qina adhaban nar. Allahumma ansur almuslimina fi kulli makan. Allahumma ansur almuslimina fi Palestine. Allahumma ansur almuslimina fi Gaza. Allahumma at'imhum min alji'an ya rabbil alamin واشربهم من السقيا يا رب العالمين innaka ala kulli shay'in qadir برحمتك نستعيذ يا أرحم الراحمين. أقم الصلاة.